Mambo ni mengi, masaa ni machache. Hapo ambapo aitwaye Cindy Baby aingilia katikati na kudai kwamba gifta wake pia ameondoka na kudai kwamba aliyemchukulia gifta eti ni Sheryl Gabriela. Tukajiuliza ni tangu lini gifta wanaibiwa kwa hii TikTok? Watu ambao hawataki kujituma wanadharau watu. Leo hii wanatueleza kwamba gifta, gifta, gifta. Majirani yalikuwa yanasikitisha, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache, tukijiuliza itakuwaje, itakuwaje, lakini tumeshindwa. Cindy Baby, mic kwako tafadhali.
Sheryl Gabriela huyo. Huyo Sheryl Gabriela, huyo bibi wa Kabungi. Huyo bibi wa Kabungi. Bibi wa Kabungi. Bibi wa Kabungi. Bibi wa Kabungi. Umenyang'anya tu watu wangu. Sheryl Kabungi, ulifanyia Kim nini? Sheryl Kabungi, ulifanyia Kim nini? Siku alini promise universe ndiye
Ameongea hivyo then ghafla bin vu. Oh, thank you my darling, thank you so much. Oh, thank you so much my darling. God bless you, God bless you, thank you. Ameongea hivyo hakuna aliyezungumza, lakini kesho akimkuta mtasema Boskani ni mchawi. Na wajua sana. Hii tarehe ikumbukwe leo. Kipindi hicho ambacho Auka Junior alikuwa hayupo, ndipo alipokutana na mwanamke mmoja aitwaye Jennifer au kipenda zaidi mwite Bahati Bukuku au Sauti ya Radi, na akaamua kudai kwamba lazima uniambie kile ambacho kinaendelea kwa mtandao. Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo Jennifer aka Sauti ya Radu alipoingilia kati na kumwambia Auka kipindi alipokuwa hospitali, mambo mengi yalitokea. Sauti ya Radu, chukua mic tueleze.
Wako pamoja
Nakupea umbe yote yenye imekuwa TikTok, unajua hujakuwa kwa TikTok. Alafu Nyako pia amekuwa lesbian.
tangu lini?
Yeah, ako na mtu anakumramba kinembe, yani anaenda Australia next week.
Mwafrika.
Na ni gifter. Alafu na yeye Big Daddy alivuliza kuma ya Pesh. Akampea gonorrhea.
Si Big Daddy na Pesh walikuwa na date jameni.
Aya, nasikia alitoka US ako na gonorrhea, anatibu tu polepole.
Ala. Tapuru guys.
Jennifer, sitaki kucheka jameni.
Haki ya usikubali, vumilia tu, utacheka ukipona haki oye.
What?
Pole haki kwa ya kutendekea haki.
So huyu gift mwenye alikuwa amepata mwenye ni lesbian anaitwa nani?
Anaitwa Katadi Dog, Katadi Mike.
Ni Mkenya?
Si Katadi Dog hadi Mike ni mzungu.
Walikuwa wanakatiana kwa TikTok.
Yani gifter. Sasa unajua hata Nyako aliacha kuombaomba.
Maggie and Cat. Hata sijui who is that. Kitu ingine Big Daddy na Pesh Nyako
Ni nini ingine? Alafu kitu ingine Joffrey aliacha na Chebo, Chebo akaenda kwa Boskani.
Aliachwa,
Yeah.
walikosana.
Yeah. Hapana, Joffrey alitusi Chebo.
Alafu Chebo akatoka.
Yeah.
Sasa mnapea celebrity depression jameni.
Yeah, karibu akufe. Kitu ingine yenye hujakuwa ni nini ingine? Bibi Akacha alipata mtoto.
Bibi ya
Bibi Akacha Sabrina.
Sabrina alizaa.
Sabrina alizaa.
Sabrina huyu wa Captain Samir.
Ya Sabrina wa Captain Samir.
Kwani mimba ya nani?
Si aliolewa na Kacha.
Mimba ya Culture ama Samir? Jameni. Si waliachana tu juzi juzi.
Ya Kacha ni ya culture, ya culture.
Kwani waliachana lini?
Aiwe, si ni news polepole tutaangalia matangazaji baadaye ukipona. Tu analyze. Aya, Kolo alitolewa Kayole.
Next. Akapelekwa wapi?
Nasra.
Nasra bado ni Kayole. Sasa Nasra ni
Hapana, huko Nasra ni kwa Masongo. Huko wananukia tu matajiri Waislamu.
Nasra kwanza kuna vumbi kushinda hata Kayole.
Aya, na news ingine, siku hizi TikTok tumenyang'anywa gifters. Gifters wameenda kwa ngono. Kwa wale wasichana wanakojoa kwa live.
For example,
Si watu siku hizi wameweza kustream live, alafu wanaweka wale wasichana wanakojoa kojoa kwa live, wanaweka mpaka chupa za Sprite.
kwa TikTok.
Hujapata nayo? Siku hizi gifters wameamua kwenda huko, wametoroka, wametutoroka sisi.
Sasa ni wasichana gani wanafanya vitu kama hizo?
Sasa si tutana rais ukipora juu saa hii nini uzi itatokana kwa shingo.
Kucheka ni sasa kucheka. Sasa kucheka.
Aya, na Kolo anakrashia na Benta.
Ule mwenye
Omondi kichwa kubwa.
alinunua iPhone 2 hii na nini na nini
Tuendelee. News ya 8
wako pamoja.
nakupea umbe yote yenye imekuwa tizo juu.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo Bahati Bukuku ukipenda mwite Sauti ya Radi au Jennifer aka Lopez alipoamua kufunguka zaidi na kuongea ya duniani. Mambo yakawa ni mengi, ndipo ambapo mwanamke huyo aitwaye Peshi au Peshule alipokimbizwa kimbikimbi kwa mtandao juzi bila kuhema, bila kupumzika, na kwenda kwa mrembo wa kizamani kipara cha kisasa, mwanamke huyo aitwaye Cindy aka Kinyonge wa zamani, na kumuuliza kuhusu masuala ya ndoa baada ya Peshi kukimbizwa kwa mtandao na vita za watu wa Amerika, huku akishapeana nyege kwa Big Daddy. Alikuwa na mengi aliyozungumza na Cindy, woto woto walete.
Cindy, ndoa ni tamu,
Na ni tamu na ni stress at the same time na tunasonga.
lakini umetulia.
Na nimetulia, bwanangu amenipea mapenzi ya kutosha.
Nakwambia inakuanga hivyo.
Nakwambia hiyo masaa nataka kobra napata. Kwa nini nisitulie?
Hebu waambie wasikie.
Hiyo masaa nataka kobra ikuwe lunch, ikuwe breakfast, ikuwe supper. Kobra ako hapo.
Kwani ni kesho?
Sio kesho.
Ala, haya mambo ni mazito. Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo alitaka ushuhuda au ushauri kutokana na ndoa. Ghafla bin vu, mwanaume mmoja kutoka huko Amerika ajulikanaye kwa Mr. Ndungu aka mzee wa kutuma Baby Lion, yasemekana kwamba atua Kenya saa 2 usiku. Ghafla bin vu, baada ya kufika Kenya, nyege zikampanda digrii 722, ndipo alipoingia BNB, akaingia TikTok kidogo, akakutana mwanadada mmoja ambaye alikuwa akitwekitweki kama kuku kapanda baskeli. Ndipo gifta huyo alipoingia chini ya maji na kumuita majina yote na kumuingiza boksi. Baadaye mdada huyo alipogundua kwamba Mr. Ndungu ametoka Amerika, majirani naye pia nyege zilimpanda, na si nyege za kawaida, ni nyege za kutafuta pesa. Ndipo majirani kulikuwa ni kubaya, huku namba za simu walipeana chini ya maji. Kumbuke imeshafika saa 4 usiku, na akimuuliza baby girl, umepika nini? Ndipo single mother huyo alipomwambia nimepika nyama na chapati na mutura.
Iyasemekana hapo Mr. Ndungu alimwambia beba bakuli moja nitakulipa usijali. Una watoto wangapi? Mama huyo akamwambia nina mtoto mmoja na hivyo nitamwacha kwa majirani. Kidogo kidogo tirrrr, inaita simu. Huku akamwambia kwamba nimekutumia Uber ya kukuchukua mpaka hapa nilipo. Kunywa Brufen. Ndipo Uber ilipofika hapo majirani, ghafla bin vu ikamzoa mwanadada mwenye matiti saa 6:30, matiti yamesimama hata kama amezaa. Ndipo Mr. Ndungu alipomwingiza ndani ya BNB na kumwanza kumshikashika kidogo kidogo, kumwingiza kidole, akaanza kumnyonya shingo, huku wakinywa pombe mbalimbali za kujiongeza nyege. Mwanadada huyo akazima. Alistuka asubuhi huku akijamba, huku uchi ukifika. Yani ukijiuliza, he, ulishakula hiyo kitu? He, nimeshakula usijali na naomba uniongeze. Maana yake alifulizwa times 2. Baada ya kufulizwa times 2 majirani, ndipo alipoambiwa nenda, nitakutumia pesa kwa M-Pesa. Mwanadada huyo akaondoka, na baada ya hapo Mr. Ndungu akawa hapokei simu yoyote wala kujibu meseji. Kilio kilikuwa ni kilio, lakini mwanadada huyo akija TikTok anamwona Mr. Ndungu akirusha gifti. Ilimuuma sana, ikamsikitisha sana. Fire si fire, mambo yakawa ni mengi. Ndipo alipoamua kwenda kwa Bahati Bukuku na kumwambia, huyu mwanaume anayerusha gifti hapa ni mwanaume ambaye alinifuliza, alikula kinembe bila kulipa na pitia magumu. Ndipo alipoitishwa evidence TikTok. Ndipo alipoitishwa evidence, akaleta evidence mbalimbali. Mr. Ndungu alijitokeza jana majirani, akaweza kulipa kuma ambayo alikuwa amefuliza. Alitupa Baby Lion kwa huyo mwanadada na baadaye akamwongeza 15K. Kiujumla jana kuma ilikuwa imefulizwa ililipwa 20K. Mambo ni mengi, masaa ni machache TikTok.
Hii maisha yenye tuko, nimekaa chini naambia mwanaume anilipia school fees, hatujapatana, simujui. Ako huko US, hajainisaidia hata kidogo. Then mi ndo nafanya kila kitu, nalisha mtoto, namtunza, namsomesha. So amekuja Kenya, amekuwa kufanya huko majuu, bado wewe unajichukua kama msichana unajipeleka bado kwa huo mwanaume.
Imagine kumbe na
Yani ni nini hiyo? Yani what is that yenye Ndung'u amekuwa ikufanyia akiwa majuu yenye ulikuja ukafanya ukwenda kulala na yeye direct?
Hapana, mimi nilitoa akanisaidia.
Exactly. Shakiro.
Because I don't see the ni kama amekuwa majuu na mlijuana na hajakuwa akikusaidia, amekuja Kenya ndiye ameona haja yako.
Huyu Ndung'u amekuwa akikufanyia nini? Lakini wacha nikwambie Jennifer, mimi siwezi judge huyu msichana. Shida inaweza fanya ukuwe desperate. As in, shida inaweza fanya ufanye zile vitu hata wewe mwenyewe uko expect unaweza fanya.
How much is the school kwanza?
So Ndung'u,
Jennifer, Jennifer, direction from you.
Alafu kitu ya pili unatumua 2000.
ngojeni niongee.
Jennifer,
No.
Ndung'u alipe kuma.
Ngoja kidogo Recho, umetumua 2000, umetumua 2K.
Ndung'u kuja hapa ulipe kuma.
Umeacha mtoto bila chakula kwa wenyewe. Unaenda Kilimani, ubai pombe na pesa yako na pesa nimekutumia.
Hauwezi judge huyu msichana. So Ndung'u alitake advantage of her juu anataka ako na shida.
wewe Recho, Recho, hapana.
Ngoja kidogo Recho pia. Recho ngoja kidogo. We will take both sides.
Alitake advantage of her.
Hakutake advantage. Recho, kwani Ndung'u alibeba mtu na ukuta akamleta?
Hapana, wewe na hakuna mwanaume tunatetea hapa. We won't take
Hakuna mwanaume tunatetea
Recho,
both sides.
wegeti, hata kama alijipeleka tutetei mwanaume.
Recho, atutete Jennifer, hata tusitetee mwanamke, tutetee yote.
Na no, mi natetea mtoto by the way. Sikizeni, sikizeni. Sikizeni.
Alipe kuma.
Nani umetumua 2000.
Unaona sasa.
Umetumua 2K.
Akirecho.
Umepeleka mtoto kwa wenyewe. Mtoto ana chakula. And then you have to buy alcohol kwa huo mwanaume bado.
Mimi kama Daktari Kani, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, naomba mwanadada uliopo hapa yeyote ambaye hautamani kufulizwa sehemu zako za siri, fata masharti ninayokupa. Unapoenda kutana na mwanakaka yeyote, hakikisha kabla hajaingiza ulimi sehemu zako narogwa ashindwe pepo. Sehemu zako za siri hakikisha anakupa pesa zako mapema, unaweka kwenye matiti au Pesa hizo unaingiza kwa M-Pesa yako na baadaye unakimbia kwa choo, unampigia rafiki yako, unamwambia nimekuingizia hiyo pesa, nitaifuata kesho, kwa sababu una uwezo wa kuwekelewa mchele na baadaye ukashindwa namna ya kujikamua, ukafulizwa kuma na baadaye na pesa yako ikakuwa reverse. Kwa hiyo lazima ufuate masharti ya kipenzi cha warembo, na kama nilivyokuelekeza, tafadhali uweze kusikiliza. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Hapo ambapo aitwaye Cindy Baby aingilia katikati na kudai kwamba gifta wake pia ameondoka na kudai kwamba aliyemchukulia gifta eti ni Sheryl Gabriela. Tukajiuliza ni tangu lini gifta wanaibiwa kwa hii TikTok? Watu ambao hawataki kujituma wanadharau watu, leo hii wanatueleza kwamba gifta, gifta, gifta. Majirani yalikuwa yanasikitisha, mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache, tukijiuliza itakuwaje, itakuwaje, lakini tumeshindwa. Cindy Baby, mike kwako tafadhali.
Sheryl Gabriela huyo. Huyo Sheryl Gabriela, huyo bibi wa Kabungi. Huyo bibi wa Kabungi. Bibi wa Kabungi. Bibi wa Kabungi. Bibi wa Kabungi. Umenyang'anya tu watu wangu. Sheryl Kabungi, ulifanyia Kim nini? Sheryl Kabungi, ulifanyia Kim nini? Siku alini promise universe ndiye alikuja kwako. Sheryl Kabungi, Sheryl Kabungi, Sheryl Kabungi, Sheryl Kabungi, Sheryl Kabungi, machozi yangu haitaenda bure. Sheryl Kabungi, you will never have peace. Sheryl Kabungi, it's true. Sheryl Kabungi. Sheryl Kabungi, siku nilipromisiwa my first universe. You snatch me away. You snatch it away. Mungu atatuma tu mwingine owada. Cindy, just calm down. God will send another person. Calm down, baby. Don't cry. You are a mother of two.
Mambo yamekuwa ni mengi majirani, masaa ni machache, huku kikiumana moto ukiwaka, Cindy akilalamika na inasemekana kwamba ni mwisho wa mwezi. Kwa hiyo tufungueni macho tukiangalia namna kunavyoenda. Sheryl Kabungi, tafadhali, umeingia umechelewa, na hiyo imekupita, utaikuta FYP. Ndipo vita zikaingiliana pale ambapo Mwakio aka Mashavu Kumi alipoingilia katikati na kuanza kusengenya waliokuwa pia wakimsapoti, huku akizungumza maneno yafuatayo. Mwanamke huyo aitwaye Mwakinyo aingilia kati na kudai kwamba eti Monster alikuwa ni rafiki yake na baadaye akajiondoa na alikuwa akienda kwake eti anapeleka magifta wake huko, na baadaye Monster akienda kwa Boskani anakuja na magifta wake huko, na baadaye eti magifta wake wakabaki kwa Boskani. Mwakio, unachokitafuta utokipata. Endelea kula mboga majani taratibu, kunywa Brufen kwa wakati, ongeza vitamini C, vitamini D, maisha ya kuende kama inavyotakikana. Woto woto mlete Mwakio.
Thank you, Attraction. Sahii anatumia wale watu wenye wana pesa kugift. You know them. Sitaki kuwataja. So yeye ni unaona mimi siibiangi watu gifters. Wakati nimemfanyia jambo zuri alikuwa anakuja hapa kwangu na hao magifters wake walikuwa na gift. Alafu anaenda na magifters wake. So akakuwa na hiyo tabia, anabeba magifters wake, anaenda anajiingiza pale kwa BK, anaenda anakaa. Anakaa kitako. Akikaa kitako, si anaambia wale gifters wake njoni mgift Bosskhan, njoni mgift Bosskhan. Wakaanza kugift. Bosskhan naye ni nani? Chogoro chogoro hakara babakara, anavuta ndevu zake cha cha cha, chokoro chokoro halakadabra. Mimi Roso alinipotea, Roso aliniponyoka, hawa wataniponyoka, hawa wa monster wasirudi tena kwa monster. Wamwone monster kama mavi, wamwone monster kama mchawi, anang'oa ndevu 1 2 3 start, anazingiza kwa chupa nka, anawafunga na majina yao wote, wamebaki huko. Amejaribu attraction, thank you so much. Amejaribu kuwarudisha wapi?
Juzi Rocha alikuwa anafikiria gifters Monster vile amemrudisha Monster huko, ati gifters watakuja huko.
Welcome salamu Umi, how are you?
What? Wamebaki kwa Bosskhan. Yeye ndo ametuibia magifters huko kwa hii TikTok.
Wow.
Wakienda huko nakwambia wachoke, lakini nao wanafanywa arakadabra, arakadabra, alafu wanazikwa na mandevu nga nga nga. Pwa. Anawazika na ndevu. Nyinyi watu wame upgrade. Saa hizi Bosskhan anazika na ndevu, nyinyi mwazika na michanga. Michanga haina nguvu. Oh, si ndio nimekwambia wa Bosskhan wa Monster wameenda, wa Joffrey wameenda, wa Nyako wameenda, wa Magda wameenda. Yaani wacha nikwambie. Yaani yeye ndo anachukua. Yaani tumpatieni tu hiyo. Anasema eti baba wa warembo sijui Wasindi wameenda, wa Mwiti yeye ni anaendaga kwa mganga mlaguzi. Mwiti anaendaga kwa mganga mlaguzi. Mwiti pia yeye mwenyewe unaonaga mei ndevu. Yeye alizika magift zake na mandevu mpaka akamaliza mandevu. Unajua Mwiti yeye kenye kinamweza ni kwamba every end month anakujaga Mombasa. Wacha niwape siri, njoo, njoo, njoo. Njoo niwape siri. Wacha niwaambie. Unaona nanio Mwiti.
Mambo ni mengi majirani, kama unavyosikia, mayajayo ni mengi hii TikTok. Bila kumwingiza Bosskhan na upuuzi wao, mambo yao hayaendi. Huku yasemekana kwamba eti Bosskhan huyo kipenzi cha watu anawazika watu na ndevu, huku ikiendelea wakidai kwamba ni mshirikina, ni mchawi, huku wakidai kwamba gifters wote wa TikTok wote. Ooh, thank you so much my darling. Thank you so much. God bless you. Wakidai kwamba eti magifters wa TikTok wote wako kwa Bosskhan. Majirani, majirani, kama mnavyojua, siri ibaki midomoni mwenu na Mungu ndo anajua zaidi, na sina haja ya kujiexplain. Huo wivu mlokuwa nao uwatafune, uwatafune mpaka basi. Niliwaambia muda wa matusi siku hizi magifta wamechoka. Magifta wamechoka na mambo ya matusi. Mnawatukana, mnawadharau, mwisho wa siku wakifika kwa kipenzi cha watu nikiwadekeza, mnaanza kupiga mayowe. Pigeni kelele na jina langu mpaka mjue namna ya kuheshimu watu. Thank you, very important. Naomba kuingia kwenye mudi kutokana na hiyo jambo ambalo limetokea. Rapudo uko wapi? Rapudo.